Asilimia 95 ya wanaume wamewahi kusaliti ndoa zao, walio kwenye ndoa. Aisema wamama ni asilimia 25 tu. Na hata hiyo 25, 10 wamesababishwa na waume zao. Wamama wanataka kulipa kisasi, kurevenge. Anafikiri mimi nimezeeka sana, mimi nitapata scraper mwenzangu. Ili nipate amani na mimi lazima nimsaliti kidogo ndio nipate amani. Lakini huyu mama hakuwa malaya, anataka kurevenge. Walisema wengine asilimia 10 ni wale ambao waume zao hawako responsible kutunza familia zao. Kwa hiyo mama anahangaika peke yake. Katika mahangaiko ndo anakutana na limwanaume linataka kumsaidia. Mama, unateseka sana kuuza avocado, machungwa, nini? Maisha. Sasa unapata kweli? Kama leo sijapata kabisa. Anamwachia 1000. Kesho anamwachia 2000. Niliwaambia juzi, msaada wa mwanaume utaulipa indirect. Sio direct, indirect. Sasa amemsaidia. Mwisho huyu mama anasema na mimi ni binadamu. Naweza ku appreciate huyu baba. Ametunza watoto wangu, amelisha watoto wangu, amewavalisha, ametulipia renti. Nampa nini? Ndio tulisema anasoma kitabu gani? Matendo ya Mitume 3. Petro na Yohana wakakwea kwenda hekaluni masaa ya kufanyaje? Ya kusali. Wakamkuta mkiwete. Wakamwambia, pesa na dhahabu hatuna, tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa hiyo mama anamwambia baba, msaada ulionisaidia sina cha kukupa, nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa nakakuta kamama kamefanya umalaya kwa lengo la kushukuru.